Mtu huyo ni mtu hatari sana, haiwezekani. Binti, huna cha kumfanya na hakuna kinachoweza kumdhuru. Kijana huyo ni kijana hatari sana, hawezekani kwa lolote, kwa chochote. Hakipo binti, na endapo ukiendelea kumfuatilia utakufa.
Chozi la moyo, chozi la moyo.
Vipi? Nimetoka kwako sijakukuta.
Yeah, ni kweli nilikuwa nimeenda kwa fundi, nilikuwa nimepeleka hizi nguo, kwa nimeenda kurekebisha mara moja.
Ah, okay. Tuachane na hayo. Vipi kuhusu mpango wetu?
Ah, kuhusu ule mpango ya uko vizuri, ila kwa sasa siko sawa. Yaani kuna mambo ambayo narekebisha hayako sawa. Yaani kwa sasa bado siko sawa.
Uko mwezini?
Hapana. Nimekwambia siko sawa tu.
Okay, sawa. Kama kuna vitu vya kuweka sawa usijali. Hayo nitarekebisha.
Bosi wetu inabidi aliwe leo saa 6 usiku. Hivyo basi wakilisha mapema sana kwa Frodido kabla ya saa 4 usiku, na maandalizi yote tushaweka tayari. Nadhani walijua hilo.
Chozi la moyo, chozi.
La moyo.
Kuhusu ile kazi yako Shifo, nitaifanya. Kwa hiyo tutaonana mida mida, nitaifanya ile kazi yako hata usijali.
Sasa
Shifo, nimesema ile kazi yako nitaifanya, usijali. Naomba nenda, tutaonana baadaye.
Sasa inakuwaje baadaye?
Shifo, huelewi nini? Naomba nenda, nimesema kazi yako Shifo, nimesema ile kazi yako nitaifanya.
Sasa mida
Huelewi nini? Nenda basi, tutaonana mida, nitaifanya.
Sasa kwa nini wewe baadaye?
Shifo, huelewi nini? Unataka paka tutumie sauti ya ukali? Nenda, kazi yako nimekwambia nitaifanya.
Samahani jamani, mimi nimeshuka leo, nimeshuka kwenye gari saizi. Kuwa kuna mwenyeji wangu ashike simu zangu mpaka saizi ameshanizimia simu. Naona giza linaingia, sina pa kuelekea, giza lenyewe ndio linaingia. Kama vipi jamani, nilikuwa naomba kampani yenu. Mimi ni mfanyabiashara ya ng'ombe, nimesikia kuna ng'ombe zinapatikana kwa wingi, nimekuja kununua ng'ombe kama 200 hivi, kuja kukusanya, ndio naweza nikaeneza mzigo. Niko naomba kampani yenu, naomba.
Chozi la moyo, chozi la moyo.
Okay. Nipange itakuwa muda gani?
Mimi nadhani itakuwa saa 10, saa 10 hivi ndo utanitafuta mida hiyo.
Sawa, haina shida.
Sema nini blaza? Karibu. Sisi ni wanaume, hatujui tusaidiana wapi. Oa bigi, oa mnyasa, ndugu yetu hapo. Bariadi hiyo moja hiyo. Sema nini?
Ndio.
Kwa hiyo huku umekuja kama dalali, umekuja kama mnunuzi?
Ni kama mnunuzi.
Kwa hiyo nataka ng'ombe 200 zote kwa mara moja au kwa kukusanya kidogo kidogo?
Mimi nakusanya zikiwepo zote kwa wakati mmoja sawa.
Karibu. Hatujajua sasa tusaidiwa na nani. Karibu bwana katika kijiji. Na ni bora umekutana na vijana wacheshi kama sisi wachangamfu nini. Kama vipi tuende kwa stay kwa sababu sisi tunaona tujajua leo na kesho tutapataje, tutaishi vipi, hatujajua tutakupokea. Kwa hiyo tuenzetu kwa stay, mazingira yako safi safi. Kikubwa uvumilivu, si unajua? Ya kinda ndio hivyo.
Ajaza. Sisi na wasiwasi, jitoa hofu. Sisi ni watu safi tu. Unajua?
Chozi la moyo, chozi la moyo.
Mzima.
Mzuri.
Samahani dadangu, nadhani hii mara ya pili sasa nakuona.
Unajua unanifurahisha sana. Sikujua kama unaweza kufanya kitu kama hichi.
Naomba uchunge huo mdomo wako na kuheshimu sana. Na kuheshimu kama dada yangu. Na wewe niheshimu kama mdogo wako. Naomba usivuke mipaka.
Mimi naitwa Tuntaboy, sijui mwenzangu naitwa nani. Sawa. Nilikuwa na maneno machache tu ya kuzungumza nawe. Unajua dadangu, kwenye hiki kijiji kumekuwa watu tofauti sana. Nimekulia humu, nimezaliwa humu, lakini sijawahi kuona mwanamke mzuri malaika kama wewe. Na kama ukinikubalia niweze kuishi nawe, nitakufanya wewe mke wangu, kwa sababu una sifa zote za kuitwa mwanamke ukiwa ndani.
Umemaliza? Sawa, nimekuelewa.
Sitaki kuhofu na wewe.
Na kwa taarifa yako, hichi ulichokifanya lazima nimwambie mama.
Unasemaje?
Lazima nimwambie mama.
Nisikize nikwambie. Wewe ni dada yangu, sawa? Nitakuheshimu kama dada, naomba uniheshimu kama mdogo wako. Tusivukiane mipaka. Naomba unisikilize. Ole wako uende kumwambia mama, utanijua mimi ni nani.
Jamani mimi. Mwanangu ameenda wapi?
Niambie basi tatizo nini?
Nilikuwa nimeenda kuchota maji kisimani. Mwanangu nani sijamkuta kule macha amelala. Mtoto wangu nilikuwa nimeenda kisimani kuchota maji. Nimerudi nani hayupo.
Wewe unanichanganya. Sasa wewe unapenda mtoto ndani alafu unatoka peke yako mpangi. Sasa nisikilize. Naomba nisikilize. Naomba unisubiri hapa hapa. Kuna sehemu moja naenda. Narudi sasa hivi.
Hodi.
Sawa, mke wangu. Sawa, najua. Naomba unisubiri. Sawa, nakuja sasa hivi.
Namuulizia mwanangu Abiudi, nimemkuta?
Hayupo. Ulikuwa na shida gani?
Nilikuwa nimemletea taarifa ambayo inanisumbua sana mimi akili yangu na ninakosa amani mitaani.
Oh. Nakusikiliza. Zitafika pia.
Pana mama, tambua unazungumza na nani. Mimi ni baba mkwe wako na nimekuja namuulizia Abiudi.
Nimesema hayupo. Nakusikiliza, zinaweza zikafika.
Chozi la moyo, chozi la moyo, chozi la moyo, chozi la moyo, chozi la moyo. Oh moyo, chozi la moyo.